Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Mama Dangote pamoja na mjukuu wake Tiffah au Latiffah Dangote. Nimetoka kuletea habari ambayo ilikuwa inamhusu Uncle Shamte pamoja na Tiffah, baada ya kusema kwamba tunaenda kuwapokea airport na Rolls Royce. Kwa maana yake wataanza kujiuliza maswali kwa tena kina Tiffah wanakuja tena Tanzania kwa mara nyingine tena, kwa sababu tunakumbuka muda sio mrefu wametoka huku, hata mwezi mmoja hujasema kama umeshaisha. Hata kama umeisha basi itakuwa ni mwezi mmoja tu. Na alikuja hapa Zari, alikuja kwenye masuala yake ya soft care, alikaa almost kama 2 weeks, kama sio wiki moja na nusu, 2 weeks, vitu kama vile, na tukao mambo tofauti tofauti, ndo akapata na ubalozi. Sasa na baada ya kusema hivyo anakuja, na watu wakaanza kuuliza anakuja lini jamani, iwe tena atufurahie, kwa sababu tunajua kwamba Zari akija Bongo mambo yanakuwa ni mengi sana. Wale timu Zari wanakuwa wanafurahi sana, wanafurahi sana, wanajua kwamba wanawaumiza pia wale upande wa pili wakina timu Hamisa, timu Tanasha, timu Wema Sepetu wanaumia. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, Mama Dangote pia amekuja kupost naye picha za Tiffah na kusema kwamba dada kapendeza sana, dada kapendeza sana, Princess Tiffah, pacha yake mtu. Unaona? Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, watu wakaanza kushusha maoni yao tena kwa Mama Dangote, wakiuliza wengine maswali. Tumesikia kwa Uncle Shamte anasema kwamba mtoto anakuja, ni kweli? Hebu tuambie sisi tufurahi. Umeona watu wanatamani kumuona Tiffah akiwa anakuja kwa babake, anakuja kwa bibi yake, kwa shangazi zake, vitu kama vile. Sasa baada ya Mama Dangote kumposti, wanasema kwamba this girl is so cute. Wanasema kwamba Bi Tiffah Dangote tunakupenda sana. Wanasema kwamba beautiful. Wanasema kwamba mtoto wa moto huyu jamani. Wanasema kwamba shoga yako jiangalie, atakuibia mume huyo Mama Dangote. Kuwa makini sana maana si kwa uzuri huo. Wanasema kwamba kopi yako hiyo Mama Dangote, mtoto anafanana na wewe sana. Wanasema kwamba Mama Dangote twin Sandra herself. Wanasema kwamba ila Zari msafi sana jamani, du hadi raha. Wanasema kwamba mjukuu wako kwenye ubora wake mashallah, na Mwenyezi Mungu ambariki. Wanasema kwamba vipi Mama Dangote, mbona mnaposti sana, wanakuja tena? Wanasema kwamba mrembo jamani. Wanasema kwamba mashallah, watoto wampendeza sana. Wanasema kwamba Mama Dangote, mbona unapostigi mtoto mmoja tu siku zote? Kuwa na roho ya utu. Sio unamposti mtoto mmoja wakati mtoto wako ana watoto wengine zaidi ya mmoja, ana watoto wengine zaidi ya mmoja. Maana yake anaongelea kina Tiffah, Dylan, Nillan pamoja na NJ. Kwa hiyo anasema kwamba Mama Dangote acha kubagua, posti watoto wote. Wanasema kwamba bi mkubwa nisaidie nionane na Diamond Platnumz tafadhali. Wanasema kwamba wanasema tunakupenda sana Tiffah, njoo tena da, tumekukumbuka. Wanasema kwamba huyu binti ndo mtoto wa taifa, kwamba huyu binti ndo mtoto wa taifa. Taifa gani sasa tena jamani, wakati kila mtu ana mtoto wake. Wewe tu ni mtoto wa Diamond bwana, sio wa taifa, labda ni superstar pia na yeye ni star. Wanasema kwamba umbo dogo dogo kama la Mama Dangote. Wanasema kwamba umembadilisha umbo, si umembadilisha umbo. Wanasema kwamba hilo pozi la mwisho sasa kama dada yake Mama Dangote. Wanasema kwamba Zari mpuzi kweli, analikaandika, anaandika vitu vya ajabu. Wanasema kwamba Zari ni mpuzi kweli, analikaandikaga Tiffah manguo kama ya Posh in Boots. Anasema kwamba binti yake Rolls Royce. Wanasema kwamba asije akawa kama Paula, kuweni makini sana. Wanasema kwamba cute with brain. Anasema kwamba alafu Tiffah anafanana na Queen Darleen kweli, Mama Dangote, naomba uniamini. Sema Dangote akisikia hivyo wakati anajijuaga anafanana na Tiffah, hapo mwambie anafanana na Queen Darleen, wakati Queen Darleen pia hana undugu wote na Diamond Platnumz, itakuwaje ndugu yangu? Angalia sio kablokiwa. Wanasema kwamba beautiful ever, wanasema kwamba cute, wanasema kwamba Simba, Simba mtoto wa kike. Wanasema kwamba uzuri nao unachangia bwana. Du, katoto akarembo hadi la. Wanasema kwamba love you Tiffah. Wanasema kwamba basi wengine wataponda havai vizuri, na wengine watakusema unabagua, na wengine watatafuta chokochoko na watatafuta chochote na kutoa kasoro. Anyway, love you the Tiffah. Love you the Tiffah, okay. Wanasema kwamba nikamtoi katizi. Wanasema kwamba very nice. Wanasema kwamba tunakuja tukaroge bure, wewe ngoja.
Unakuja mkalogi bure. Katoto kwa watu mnakalogea ni kama wakosea nini? Na wachai wanaga sababu. Mchai akiamua kuloga analoga tu yani bila hata sababu yoyote. Hatafikiri kwamba huyo mtoto bado mdogo, hajui chochote, lakini yeye mwanga akiamua kuangia, anawanga tu yani hana sababu. Unakiuza kwa nini umemloga yule, anasema nilipenda tu kumloga kwa sababu madawa ninayo nikaamua tu nifanye hivyo. Unajua wenyewe wachawi mnatuonea sana. Anasema kwamba Mama Dangote sio siri unampenda mjukuu wako Tiffah kuliko wajukuu wako wengine wote. Wanasema kwamba Princess Tiffah, we love you so much. Anasema kwamba Mama T herself, I like that post. Anasema kwamba Aki Zari apongezwe kwa kuwazalia pisi moja kali sana kama hii. Wanasema kwamba Wasafi, wanasema kwamba Mtandale OG, wanasema kwamba pacha yake Mama Dangote tunakupenda sana. Wanasema kwamba kafanana na bibi yake marehemu, spinting image ya bibi yake, rest in peace, mamake anamaanisha bibi yake, mamake Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba only one you have for now, mashallah to all Simba kids. Anasema kwamba pacha ya bibi yake, anasema kwamba pacha yako jameni beautiful. Anasema kwamba mashallah nyumba ndogo. Anasema kwamba kama una tatizo la okay. Anasema kwamba Mama Dangote hongera sana kwa kuwa na mjukuu mzuri. Anasema kwamba kama una changamoto ya uzazi, okay, matangazo ya biashara. Anasema yani huyu mtoto ni Mama Dangote mtupu. Hivi niulize, yule mtoto wa Hamisa ni kweli ni OG, ni familia yenu pia? Ya, ni mtoto wa Diamond, ndio maana Diamond huwa anamposti. Ila isipokuwa tu Mama Dangote yeye kuna sababu zake za msingi ambazo zinamfanya asiwe anamposti yule mtoto. Wanasema kwamba Queen of Dangote Empire, wanasema kwamba Mama Dangote, mbona dada yako akiwa South anakuwa mweupe lakini akija Tanzania tunamuona mweusi. Wanasema kwamba natamani hata Tiffah angekuwa mwanangu jamani, katoto kazuri. Wanasema kwamba mtoto wa taifa. Wanasema kwamba pacha yake Dangote, anasema kwamba kazuri kadada T jamani hadi raha. Anasema kwamba pacha Mama Dangote tunakupenda sana. Mungu akubariki na kutunze zaidi. Unasema kwamba kwa nini Tiffah tu yule kidume vipi sasa, mbona tuwaelewi nyie? Unasema kwamba Musa wa Dom Dalali. Okay, Dalali anasema Binti Tiffah tunakupenda Madam T, I will love you so much. Sema see the cherry of diamond when she wash. Unasema kwamba tangazo hiyo tangazo. Matangazo naona ni mengi. Anasema kwamba du, mtoto mzuri. Anasema kwamba huyu atatusumbua sana na picha. Jamani. Anasema kwamba it's my daddy, today I need someone to love and good wish, like comment on my photo too if you like, thank you. Matangazo anasema kwamba unajua mtoto huyu ni kazuri sana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako na mtapita nao, na kwa taarifa nyingi zetu kutane baadaye endapo Mola akijalia.